Watu wakificha vitu kama madawa ya kulevya na vitu kama hizo.
Mm.
Unasikianga wapi? Unasikia kwa soli ya viatu, unasikia kwenye kofia, unasikia mtu amekata briefcase akaingiza kwenye hemi ya nguo.
Kwenye soli ya viatu, kwenye kofia, kwenye hem ya nguo.
Sasa wacha nikupatie story ambayo ilifanyika Uingereza kwa jela fulani.
Mm. Hebu leta story ya Uingereza. Yes.
Afisa kuamuka asubuhi wanapata panya ambazo zimefanya nini?
Mm.
Zimekufa.
Yes.
Guess what?
Yes.
Panya imefanyiwa operation kwa tumbo mpaka ikasonwa.
Eh.
Wakienda kufungua ndani ya panya, simu, madawa ya kulevya, sim card, mpaka chaja
Eh. Eh. Ay, ay, inawekwa ndani ya tumbo.
ndani ya tumbo. Mtu amedissect.
Yes.
Kumbe hii biology tunasomaga shule Luchivya inasaidia.
Yes.
Tunafundishwa kudissect panya.
Mm.
Mtu walienda wakadissect panya vizuri, wakatoa matumbo yote na kila kitu ambayo iko ndani ya panya, wakaingiza simu mpaka chaja mpaka sim card.
Eh. Yes. Eh. Mpaka sim card. Yes. Sisi tulikuwa tumezoea tukiwa jela, ulikuwa unaleta mkate, unaletewa mkate hapo ndani, pale ndani wameweka bangi kidogo na noti mbili za 200 za kujipanga ukiwa jela.
Pale ndani imewekwa bangi. Yes. Siku hizi sasa wanaweka ndani ya panya.
Alafu panya anaingizwa hapo ndani.
Panya anaenda anaingizwa ndani ya jela, inatupwa ndani. Unajua Luchivya, kama we ni mtu wa kawaida utaona hizi tu ni panya zimekufa, unazilenga.
Yes. Mmekufa hizi. Kumbe mtu ametumiwa.
Kumbe kuna ni parcel ya mtu alikuwa na expect parcel.
Yes. Lakini kuna kanjiwa pia kaishai kukamatwa Marekani, kalikuwa kanapeleka sigara ndani ya jela.
Njiwa.
Njiwa tu.
Na unajua njiwa ukimtuma anaenda nafika mpaka mahali ametumwa.
Kametrainiwa. Kana deliver cargo.
Ndio hiyo.
Kakisha deliver sigara ina drop pale alafu kanatoka tena.
Yeah. Yeah. Kwa hivyo
Unaona kamekuja na kakijiti hivi kama kanaenda kutengeneza ile nyumba yake ya kutaga mayai.
yes. Kumbe ni sigara.
Kumbe ni sigara kameiuma kanaipeleka.
Kwa hivyo Luchivya, hii dunia unaweza kusurvive, ni ujuzi tu unahitaji.
Ndio.
Kama wewe ni mtu huwezi kusurvive kwa jela bila bangi, ujuzi tu, tafuta panya, tafuta kitu, fanya dissect, weka bangi zako hapo ndani, bas maisha inakuwa smooth.
Yes. Yes. Ni raundi ya tatu.